Akili za wabongo wataisina waongopea, siwezi sema uongo, Tausi nimemzimia, ana sura nzuri nye nani asiyomjua. Watu wengi sana wamenizoea kuniita Vicent Macha, lakini na nickname jipya, wenyewe wanasemaga jipya. Jina langu sasa hivi naitwa Chumvi Nyingi, na kauli ambayo ipo katika Chumvi Nyingi, hata chumvi nayo ni kiungo, lakini haiwezi kuchezea Simba.
Ah.
Simba itabaki kuwa juu.
Eh. Kwa nini umeamua kujiita Chumvi Nyingi?
Chumvi nyingi ni kinogesho. Unajua ukizungumzia chumvi ni kinogesho katika chakula cha aina yoyote kile, yani kwa 90% yani. Yani kwa 90% kama hujakuta kwenye mchuzi basi kwenye maharage, kama hujakuta kwenye maharage kwenye ugali, kwenye ubwabwa eti ugali.
Wewe tunajua kama wewe unafanya bongo movie lakini pia unaimba. Hebu unaweza ukawaambia kwa nini uliamua kuimba lakini pia ukaamua na kuigiza pia?
Kwanza mimi ni msanii wa kuigiza kabla ya kuimba.
Ndio.
Na nimejaribu kuigiza kwa miaka mingi sana, na kuimba kulitokana tu na ninavyojaribu kuzingua zingua, sababu napenda sana kuimba imba ujinga ujinga hata nikiwa nyumbani. Yaani style yangu kusikiliza muziki. Kwa hiyo nikajaribu tu kuimba imba muziki wa kipumbavu pumbavu na nini. Watu wakaniambia mbona unaweza kuimba, kwa nini usiende studio ukafanya kitu? Nikawa nafanya kitu cha kipumbavu cha watu wakawa nakikubali. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta watu wanapenda muziki ambao mimi nauimba. Kwa hiyo nikajikuta naimba tu.
Ah, kwa hiyo wewe unaimba tu.
Ya, mimi naimba tu kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki na siangalii pesa kwa upande wa muziki, ila naangalia pesa kwa upande wa filamu ambazo nazozifanya, kwa sababu ndo talent ambayo imenitoa tangu niko darasa la 3 mpaka hivi sasa.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini kwa nini kama mashabiki wanapenda uimbe, kwa nini usifanye pia na mziki ikawa kama kazi?
Kwa sababu naikataa isiwe kama kazi itanifanya niwe busy sana na muziki, alafu kizingatia kazi yangu mimi mwenyewe nishasema kabisa kwamba ipo katika filamu. Yaani filamu, yani nataka nipindue mapinduzi ya filamu ambayo Tanzania tushazoea kuona filamu za kawaida. Nataka nipeleke filamu zifike mbali sana. Kwa hiyo nikidili kwenye muziki na kwenye filamu, basi filamu yetu itabaki kuwa hapa hapa na muziki utabaki kuwa kule. Kwa hiyo mimi sitaki muziki uwe kule zaidi, nataka vifanane kati ya muziki na movie. Kwa hiyo ndio maana niko busy sana kwa huko ambao najua kwamba kumepelea. Kule tuwacheki na Diamond.
Ah. Ya, bwana anafanya mziki kama burudani, kiburudisho kwa watu ambao wanapenda mziki. Lakini napenda kumuuliza sasa tunarudi tena kwa mara nyingine. Kwa upande wa Bongo Movie wewe unasimama kama actor ipi yani?
Mimi nacheza mipira yote. Nacheza mipira yote. Yaani kama uwanjani pale mimi nacheza namba 8 na sagala kote na kwenda yani.
Yaani kama namba 6.
Namba 6 namba 8. Mpira naujua basi. Kwa hiyo mimi nacheza mipira nini namba 6. Kwa hiyo maana mimi katika filamu nacheza serious movie, nacheza comedy. Yeah, niko hivi.
Okay, sawa. Labda unaweza ukawaambia watazamaji wanaokuangalia kwa sasa baadhi ya kazi ambazo umezifanya katika Bongo Movie pia.
Kazi nyingi, kazi nyingi. Kwanza nimefanya vitu vingi sana. Na nakumbuka mwaka 2000 na kitu kama sijui na 10 na ngapi sijui ilikuwa. Nimefanya sinema inaitwa Dini Imani, ndio iliyoniintroduce kwa watu wengi sana na baadhi ya watu wakajua Vincent ni nani. Na mwisho wa siku nikaja nikafanya sinema nyingine ambayo inaitwa Kitoi, na kutoka hapo nikafanya tamthilia inaitwa Mwantumu Mcharuko, nipo kama teja mule nacheza teja. Lakini ukija kwenye Dini Imani nimecheza serious, lakini Mwantumu Mcharuko nimecheza comedy. Kwa hiyo nabadilika badilika.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini upande huu tumezoea kuona wasanii wakicheza kazi za watu, lakini pia wengine wanacheza kazi zao wenyewe binafsi, yani kazi zinakuwa za kwao. Je, kwa upande huo wewe unacheza kazi za watu au unacheza za kwako binafsi?
Mimi nipo kama kiraka, sehemu yoyote kwenye tobo panazibwa. Yeah, yani upande mwingine waga nasimamia kazi zangu mwenyewe na muda mwingine waga nasimamiwa na baadhi ya watu pia. Na hata kama mtu anatokea kuwa amependa ninachokifanya, labda kasti yangu inaendana na sinema yake, mimi nakuwa nafanya.
Okay, sawa. Unazungumziaje soko la filamu? Kama walivyosema nini filamu zimeshuka. Unazungumziaje wewe kama wewe ikiwa kama upo upande wa Bongo Movie?
Mimi upande wa naozungumzia, mimi upande wa Bongo Movie, filamu kwanza zijashuka. Mimi nataka niwaambie kwamba filamu hazijashuka, ila kilichoshuka ni hadithi zenyewe na zile maandalizi ya ile kazi ndio imetufanya tuonekane soko letu limeshuka sana. Lakini sinema bado hazijashuka. Ukiandika hadithi nzuri, ukifanya kitu kizuri, pesa unapata nzuri pia. Na ukiandika kitu kibovu na ukifanya vibovu, lazima upate hela vibovu, kwa sababu ukifanya hadithi ambayo yani haiendani na mandhari yetu yalivyo, au unafanya tu ili mradi tu umalize kushoot na kidimia saba chako, kiukweli huwezi kupata pesa.